Napiga story na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kutaka kujua tu kuelekea kwenye huo mchezo ni kipi ambacho walichojiandaa nacho, matokeo wamekuja nayo ama wamekujaje? Bwana kwaje?
Fresh vipi hali?
Uko vizuri?
Bana, tuko safi kabisa kama unavyotuona, nipo na dada yangu hapa, tumenenepeana, tupo safi, tupo so far so good. Bingwa mara 29, so far so good mara 30, tunaenda kuichukua safari hii. Yaani hili kombe tunasubiri bodi ya ligi na TFF waje kutukabidhi. Lakini kuhusu FA, unajua kwenye hii media Kishamba TV ni media kubwa. Lazima tuzungumze mambo makubwa. Unajua kuzungumza mambo kati ya Tabora United dhidi ya Yanga ni sawa na kupoteza muda. Mimi nafikiri hapa tungejikita kuizungumzia wapinzani wetu, kuwatoa kule korongoni, kuwaleta kwenye level zao. Jana nimeona limefungwa goli bora. Wanasema lile goli bora ndo la msimu huu. Na mimi nasema hivi, bodi ya ligi, lile goli lisipokuwa goli bora la msimu huu, nitawatafuta, nitawataki bodi ya ligi kwa, yani nitawatafuta popote mlipo.
Goli la nani?
Nasema hivi, goli la beki bora wa Simba Sport Kennedy Juma lisipokuwa goli bora la msimu huu ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Kwa sababu gani? Lile goli kwa mara ya mwisho lilifungwa na Ronaldo de Lima mwaka 2002 kwenye kombe la dunia. Yaani kile kichwa itabidi kifungwe na beki mwenye umri mdogo kama Kennedy Juma ambaye shingo yake ni nyepesi. Umeona lile goli, ile shingo. Kwa sababu mimi ni mzee blaza, siwezi kufanya, siwezi kuzungusha, nisije nikavunja shingo. Yaani yale magoli yanafungwa na Kennedy Juma, super striker. Na mimi nasema hivi, Kennedy Juma ndo striker bora, ndo striker atakayetoka na magoli mengi, kwa sababu mpaka sasa amebaki na mechi ngapi? Karibuni 9, si ndivyo? Goli 9. Kwa unajua kabisa Kennedy Juma akifunga walau magoli mawili mawili, 9, goli 9 mara 2 ni kama 18, na la jana 19. Kwa hiyo Aziz Ki atakuwa na magoli 18, Kennedy Juma atakuwa na magoli 19, na hayo magoli 19 yote atafunga wapinzani. Kwa maana hiyo Ihefu msije na striker, Namungo msije na striker. Striker kwa jana amefunga Kennedy Juma beki. Kwa beki za Simba saizi ndo striker za nini, za maopponent. Kwa na je, nani tunasema Sambade, Mtibwa. Mtibwa anakuja na yule nani striker, yule ni striker lako aliyetufunga, alikuwa kwa Ihefu kipindi kile. Alifunga kule wapi? Anaitwa nani? Kule Ihefu kule kwenye majaribu alikuwa Ihefu kipindi kile, alifunga goli, alitufunga sisi. Anaitwa Sambade, kuna alitufunga, si ndivyo? Yule striker namba 9 ya Mtibwa, msije naye. Dodoma Jiji kuna mchezo anaenda kucheza na Dodoma Jiji. Msiende na Seif Karie, usiende namba 9. Namba 9 ni beki za Simba ndio zinaenda kufunga against Simba. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Goli bora tumeshalipata. Hatuna mjadala. Goli la Kennedy Juma ndio goli bora la msimu huu. Bodi ya ligi msipotangaza hiyo goli, nitawatafuta, nitakuja hapo hapo Karume na viboko. Lile ndio goli bora, tumeshamaliza mjadala. Lakini kwenye kuhusu Tabora United nakuja kwenye mjadala kwa sababu nasema tuzungumze hiyo, kwa sababu ukisema nizungumze Tabora United dhidi ya Yanga, nani ambaye hajui kwamba Yanga ndio bingwa msimu huu? Nani ambaye hajui Yanga kwamba ndio bingwa FA msimu huu? Kwa hiyo nikisema nizungumze kuhusu habari hizo za Yanga, mimi naona ni sasa sana kupoteza muda. Kishamba TV ni brand kubwa, tuzungumze mambo makubwa. Yanga umesema hivi bwana, Yanga mmeferi vipi kwenye Champions League mwaka huu kwenda nusu finali? Nikasema anyway, kwa sababu ukisema nizungumze Tabora United, mimi naona kama ni kunifedhehesha, kwa sababu na mimi nasema hivi, leo nikishinda 4 bila mimi nimefungwa. Nikishinda
Kufedhehesha wakati kwenye ligi umepata matokeo ya papatu papatu kule Tabora.
Papatu papatu aliyeshinda nani? Na mimi nasema nataka niwaambie kitu hivi. Ni angekuwepo Goran Kopunovic, kocha bora Afrika Mashariki, Afrika nzima hakuna kocha bora kama Goran Kopunovic. Na kocha yule angekuwepo leo hapo, mimi hapa hizi Kishamba TV ningekimbia na leo ningekuwa natepeta hapo, angekuwepo Goran Kopunovic. Lakini leo Masudi Juma, yule Masudi Juma ni kolo mtupu. Yaani leo hasira zote tunahamishia kwa nani? Kwa Kolo. Yaani leo Masudi Juma ni kolo mtupu. Kwa hasira zote leo tunahamishia kwake. Kolo nataka nikwambie, yani mimi ushindi wangu leo ni goli 5. Na leo goli 5 ni lazima. Nikifunga 1 bila mimi nimefungwa. Nikishinda 2 bila mimi nimefungwa. Yaani hesabu hivyo. Na mimi hizi Kishamba TV nitakimbia, sina cha kuzungumza. Mbili, Kolo mzee, Kolo ana wazee wakina Sadio wana miaka 60 wamepata 4-1 pale Tabora. Hapa Chamazi kwenye lami hapa mimi nipate 2 bila, nipate 3 bila, nipate 4 bila hapa kwa hapa Chamazi. Kwa Tabora hii mbovu hii. Kaka yani leo nikifunga nikishinda 1 bila, tafuta viboko nichape viboko 100 na makofi mawili. Sina sababu yoyote ya kushinda.
Hii Chamazi unaikumbuka, lakini mechi ya Coastal Union.
Nasema hivi Coast, yani ukizungumza Coast ukiacha Kolo, na mimi nasema hivi Kolo nafasi ya 5, Coast nafasi ya 4, Azam nafasi, Kolo nafasi ya 3 ya 4, Coast nafasi ya 3, Azam nafasi ya 2, bingwa tuzungumze kwa sababu tutapoteza muda. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kakangu, Coast are the best team in East Africa na Africa na Tanzania kwa jumla. Yani wamekamilika, wako vizuri. Joseph Guede jitu mwitu msitu namba 9 bora Afrika Mashariki na Kati, kutoka FAR Rabat mpaka Young Africa Sport Club super ya Super Engineer, rais ambaye hajawahi kufeli tangu azaliwe, rais Super Engineer ambaye ameenda kusajili, amemleta striker kutoka FAR Rabat, sio kitu kidogo kaka. FAR Rabat ndio bingwa wa Morocco, ujue hilo, mbele ya Raja, mbele ya Wydad, umeshanielewa, mbele ya Berkane. Striker ambaye alikuwa anaaminiwa ni Joseph Guede jitu mwitu msitu namba 9 bora, namba 14 Thierry Henry. Kaka, sio kwa yani hivyo vitu haviji kwa bahati mbaya, vinakuja kwa reality. Engineer hajawahi kufeli, alishasema ndio kuna kufeli sometimes, kwa sababu tumeenda Kokoni kwenye wachezaji sita tulifeli Kokoni msimu uliopita. Kwenye msimu huu angalau kidogo Skudu amekosa nafasi kwa sababu ya ubora wa nani, wa kina Max Nzengeli. Umeshanielewa? Mimi Skudu siwezi kusema amefeli kwa sababu ya nini, ya nafasi, lakini mpaka saa hizi nasema hivi ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Na mimi nasema hivi kama Mgunda na Selemani Matola, Anko Sere mtakuwa makocha mpaka msimu ujao, Yanga tutawaburuza sana, yani tutawapiga mpaka tuchoke, yani ubingwa tutachukua, yani tutakuwa tunachukulia vitandani kama na wake zetu vile. Yani tuko nyumbani tunatangaza ubingwa kwa sababu gani? Mgunda walisema hamtaki, Anko Sere walisema hamtaki, leo wameenda kuwapa timu. Na mimi naomba usiku na mchana jamani, katika makocha ambao nilikuwa naomba usiku na mchana watoke ni Benchika, kwa sababu yule Benchika ni moja kati ya makocha
Kaka, utakuja kutuambia baadaye kwa nini Benchika ulikuwa unaomba asitoke. Baadaye baada ya dakika 90. Au unasema
Kefa Chengula from Market ya mchaka mchaka mpaka 2030. Kishamba TV saruti.